Eneo ambalo lililaaniwa na Mungu na mvua ya moto ilishuka hapo mpaka hii leo imeacha vipande vya mawe ya salfa, mawe ambayo ukichukua kibiriti na kuyawasha yanawaka moto mkubwa hata bila ya kuwekwa petroli au mafuta ya taa. Pia milima mikubwa iliyosimama katika jangwa hilo nayo ukiishika inapukutika tu, ni milima ya majivu, majivu ya moto wa Mungu ulioshuka toka mbinguni kama mvua na kuteketeza Sodoma na Gomora. Eneo la jangwa hilo ndiyo sehemu iliyotitia zaidi duniani. Ni eneo lililobaki kuwa na joto kali mno lisilo na mfano. Katika jangwa hilo ambako kulikuwako na miji hiyo ya Sodoma na Gomora, palitakatishwa kiasi kwamba mpaka hii leo hakuna hata mmea mmoja unaochipukia katika ardhi hiyo. Wanahistoria wa mambo ya kale, yaani archaeologists, walifanya utafiti katika eneo hilo na kugundua kuwapo na miili ya watu kati ya milioni 1.5 mpaka milioni 5, na miili hiyo iko chini ya ardhi ya jangwa hilo. Hivyo inaaminika kuwa ni miili ya wale watu waovu wa Sodoma na Gomora ambao walilaaniwa na kuadhibiwa na Mungu. Imenivutia kuitafiti na kuisimulia hadithi ya Sodoma na Gomora. Nimesoma vitabu, nimesoma maandiko, makala na machapisho za wanahistoria na wanasayansi. Nikapata mwongozo wa hadithi wa maisha ya watu wa Sodoma na Gomora, kisha kile kilichowakumba kama mshahara wa dhambi zao. Katika kitabu cha Mwanzo kilichopo kwenye Biblia Agano la Kale, na hata katika Kurani tukufu ya Waislamu, na pia katika Biblia ya Agano Jipya, huko kote kumesimuliwa hadithi ya Sodoma na Gomora. Simulizi zinasema Sodoma na Gomora ilikuwa ni miji yenye uswahiba mkubwa. Ilikuwa ni miji ya bonde la Ufa katika Palestina na Yordani za leo. Laana na matendo maovu hasa ya ushoga uliovuka mipaka ndiyo sifa kuu ya miji hii waliowahi kuishi watu waovu kuliko vizazi vyote vilivyowahi kuishi duniani.